Mambo vipi Tanzania, habari yako we mtazamaji wa Taarifa Africa TV. Karibu sana kwenye Instagram post. Mimi naitwa Gwamodizo all the way kutoka hapa hapa Taarifa Africa TV. E bana, kwa mara ya kwanza leo tunakutambulisha kitu kipya kabisa ambacho kitakuwa kinaruka live kupitia akaunti yetu ya YouTube ambayo tunapatikana Taarifa Africa TV. Tunaita Instagram posti, inazinduliwa leo na mchongo kutoka kwa Diamond Platnumz na mke wake Tanasha Donna. Sasa acha nikwambie kwamba Instagram posti tunazungumzia yale matukio makubwa yote ambayo yanakuwa yana trend pale Instagram na kupostiwa na watu mbalimbali maarufu duniani. Sasa unakuwa unanielewa bana. Juzi kati Tanasha Donna alitoa mzigo unaitwa GERE, mule ndani amemshirikisha mume wake Diamond Platnumz. Mzigo kama ulikuwa masiara hivi, lakini kadri sekunde zinavyotembea, masaa yanavyozidi kusepa, mzigo unazidi kusomeka hivi mpaka sasa hivi tunakupitisha kupitia Instagram post ngoma ya Tanasha featuring Diamond Platnumz pale YouTube imeangaliwa na watu zaidi ya milioni 2 na pointi kadhaa hivyo. Vipi bana? Sasa inaonyesha ngoma ni ngoma fulani ambayo inakuwa na upepo wa kizazi zaidi, na ndio maana inakuwa na watazamaji wengi sana. So kama bado hujaweza kuitazama ngoma ya GERE kutoka kwa Tanasha Donna ambaye amemshirikisha Diamond Platnumz, hujachelewa. Unaweza ukaisikiliza pia kupitia akaunti yake ya YouTube ya Diamond Platnumz, alafu kaona kwamba yale mauaji mzee mzima alivyoyafanya, amemkimbiza kinoma noma mule ndani mwanadada Tanasha Donna, lakini naye ameonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya collaboration na Diamond Platnumz. Sasa kupitia akaunti ya Instagram ya Diamond ambayo mpaka sasa hivi mshikaji ana waumini zaidi ya milioni 8 na laki 6 hivi kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini tayari amewafollow washikaji 8808 kupitia akaunti yake hiyo hiyo ya Instagram, na ameshaposti mizigo kadhaa hivi ambayo ni mingi kinoma noma ambayo ameiposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa ameandika mambo mengi sana kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini yote kwa yote akimshukuru Tanasha Donna kwa kumpa nafasi ya kufanya collab na yeye. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba Tanasha Donna alitoa ngoma zake hivi way back ambazo zilifanya poa sana, lakini sasa hivi akaona so kesi, acha nimpe nafasi mzee baba Diamond Platnumz aweze kufanya yale ambayo anataraji kuyafanya. Na tumeona kwamba power ile ya Diamond imesababisha ngoma kuingia trendi siku kadhaa tu ikiwa na milioni 2 na laki 6 hivi na ushare. So ngoma inaendelea kutembea sasa hivi, Ngoma inafanya vizuri sasa. Moja ya watu ambao wamedropisha komenti zao kwenye akaunti ya Diamond Platnumz kuna Wanyamwezi kibao, lakini acha nianze na Bernasi. Yeye anasema kweli ni GERE, mzigo umekaa sawa na nimeuelewa kinoma noma. Akaweka hashtag Diamond Platnumz, hashtag Tanasha Donna, vitu kama hizo. Wanyamwezi kibao. Baraka Da Prince ameweka emoji ya fire kuonyesha kwamba amekubaliana na huu mzigo, na Wanyamwezi wengi wengi kama huyo hapa anaitwa DJ Carl kutoka Mbezi, Dar es Salaam, anasema du, noma sana Diamond, wewe ni mtu mbaya kama hivyo. Sasa hizi ni comment za wana ambao wanaishi pale Instagram posti ya Diamond Platnumz ambayo anaendelea kufanya vizuri. Mimi naitwa Modizo na hii hapa ni Taarifa Africa TV. Tumekusogezea Instagram posti kwa mara ya kwanza leo, so enjoy your day kwa chochote kile. Tufuate Instagram na Twitter, tunatumia Taarifa Africa TV. Pale YouTube tunatumia Taarifa Africa TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kuenjoy vitu vizuri kutoka kwetu. Bye, barikiwa sana wewe mshikaji wangu. Gwaras kwa wanangu ambao wanafuatilia show zetu mbalimbali, exclusive interview, taarifa mbalimbali za viongozi wa ndani na nje ya Tanzania tunakuwekea kupitia Taarifa Africa TV. Bye.